Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka na ambapo sasa Rais William Ruto huenda akajipata kona mbaya baada ya kuweza kuibua madai kwamba wabunge wanajihusisha na masuala ya ufisadi. Sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba wabunge wanapanga njama ya kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo sasa kulingana na katiba ni kwamba wabunge wako na uwezo mkubwa sana wa kuweza kumwimpeach rais wa taifa la Kenya, ambapo iwapo rais ataweza kupatikana na masuala ya ufisadi ama corruption, basi yeye atakuwa mhusika mkuu na huenda akabanduliwa mamlakani, ama pia iwapo rais ataweza kuchanganyikiwa ama ataweza kuwa na msongo wa mawazo ama matatizo ya kiakili, pale anaweza banduliwa, kwani wabunge watagundua kwamba kuna mahali ambapo rais labda ameweza kukosea. Na sasa kulingana na taarifa ambazo zinaaminika na taarifa ambazo zimeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba wabunge wamekadhabishwa na Rais William Ruto kuhusiana na matamshi yake ya hivi majuzi kwamba bunge la kitaifa limeweza kuhusishwa na masuala ya ufisadi na kwa hivyo wabunge wamekuwa wakiendelea kukula hongo. Pia Rais William Ruto ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuvunjilia mbali bunge la kitaifa ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanapiga kura tena kuweza kuteua viongozi wengine. Lakini sasa taarifa zinaeleza kwamba huenda Rais William Ruto akabanduliwa mamlakani iwapo hataweza kuheshimu wabunge. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa baadhi ya wabunge wanashinikiza Rais William Ruto kuweza kufika mbele ya bunge la kitaifa kuweza kuelezea ni kwa nini aliweza kuibua madai kwamba wabunge wanahusishwa na masuala ya ufisadi, na je, anafaa kutaja hao wabunge tuwajue ni kina nani, ambapo Rais William Ruto aliweka wazi kwamba kuna baadhi ya maseneta na pia wabunge ambao waliweza kupokea hongo ya shilingi milioni 150 kutoka kwa gavana mmoja hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, wabunge wako na uwezo mkubwa wa kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo unajua vizuri kwamba wabunge hao wamekuwa mstari wa mbele wa kumwokolea Rais William Ruto wakati ambapo taifa lilikuwa limechafuka pale ambapo vijana walikuwa wanafanya maandamano, wabunge wengi waliweza kusimama na Rais William Ruto, lakini sasa safari hii mambo yanaonekana kuwa tofauti. Lakini wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda huu ni mchezo ambao Rais William Ruto anautumia kuweza kuwacheza wale ambao ni Wakenya, ili Wakenya tufikirie kwamba wabunge na Rais William Ruto na